To the show na hii ni Entertainment Corner. Twende kwa The African Boy, inazungumzia Jux. Kama tunavyoelewa kwamba Jux anaendelea kuwasumbua Nigeria na anaendelea kutrend kwenye social media mbalimbali kule nchini Nigeria na hata mbali na nchini Nigeria, hata Bongo kama hivyo tunamuongelea kila siku. Kwanza ni ndoa ambayo aliifunga juzi kati hapo na mke wake Priscilla, lakini mbali na hiyo kuna jambo zito kabisa ambalo aliachia ngoma kali sana akiwa na rapper mkubwa kabisa kutokea pale Nigeria, anazungumzia Phyno, ngoma inaitwa God Designing. Hey, balaa zito, na ile goma limeendelea kuwasumbua wa Nigeria na kupenya kwenye charts mbalimbali kama vile charts za iTunes, moja kati ya chart ambazo zinatathmini mziki wa pale Nigeria na namna vya mziki ambao unasikilizwa kwa siku pale nchini Nigeria. Na kama unavyojua juzi ngoma hii ya God Design ilikuwa nambari 9 kwenye chart hizo za iTunes, lakini mpaka jana tukashuhudia iko nambari 2. Kipindi iko nambari 2 pale juu kabisa ilikuwa ni ngoma ya Drake itwayo Nokia ikiwa nambari 1, lakini mpaka usiku tukaja kushuhudia kwamba Jux kakaa pale nambari 1 na ngoma yake ile ya God Design. So imekuwa ni kama bahati pia kwa wasanii wetu kutoka hapa nchini Tanzania, especially kama Jux kupenya pale Nigeria, mbali na kupenya kwenda kukaa kabisa juu kabisa kwenye chat za iTunes. Na kama tunavyojua hizi charts bana, hakuna, sio kila msanii wa hapa Bongo ambaye ameweza kufanikiwa kupenya kwenye hizi chat. Nazungumzia Diamond Platnumz ameshawahi kufanikiwa kuingia katika hizi chat na ile nyimbo yake ya My Baby akiwa na Chike, au sio? Kwa hiyo imekuwa ni nadra sana kwa wasanii wetu kupenya katika hizi chat za pale nchini Nigeria ambazo zinaendelea kukimbiza na kufanya vizuri pia na kuonesha nini ambacho wa Nigeria wanakisikiliza kwa siku husika. So mimi nimpe maua, nimpe hongera The African Boy, nazungumzia Jux kwa kuweza kupenya pale, ni balaa zito. Na hii inatokana na uhusiano wake mpya ambao aliouanzisha na Priscilla, kwa sababu tunajua mahusiano yanawezekana yakawa ni moja ya sababu ambayo inaweza ikakupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutokana na mtu ambaye uliokuwa naye, au sio? Kama tunavyojua Jux ni shemeji yao pale Nigeria. Kwa hiyo sasa hivi jina la Jux sio geni kwa mashabiki wa Nigeria kwa sababu limekuwa likirejelea. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia inampush sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ni shemeji yao. Lakini mbali na shemeji yao kaachia goma kali sana na rapa mkubwa kabisa kutokea pale pale Nigeria, yani kashirikiana na msanii kutokea pale pale Nigeria. Na kama tunavyojua na ngoma yao akiwa na Diamond Platnumz Olufemi pia inaendelea kufanya vizuri pale pale nchini Nigeria. Kwa hiyo imekuwa ni kama mwendelezo fulani hivi ambao unanyooka kweli kweli, yani in short kwamba Jux anaendelea kuwanyoosha wa Nigeria kwenye anga hili. Na kama tunavyojua msanii kutokea nje ya Nigeria kupenya pale Nigeria sio kazi rahisi, na ndio maana hakuna wasanii wengi sana ambao waliopenya nchini Nigeria. Yani msanii anatokea nje ya Nigeria amepenya na kupewa attention, kupewa masikio ya kusikiliza mziki wake, kwa sababu tunajua kama wa Nigeria wana kitu cha hivi, wasanii wao wana kitu cha hivi, sisi ndio sisi, au sio? Na ndio maana imekuwa ni namba chache sana kuona wasanii kutokea nje ya Nigeria kupenya na kusikilizwa zaidi. Kama utakumbuka vizuri pia kuna mtu kama anaitwa Black Sherif kutokea Ghana, mmoja kati ya msanii ambaye hana muda mrefu sana kwenye game, lakini amefanikiwa kupenya kwa kiasi chake pale nchini Nigeria. Ama kama Sarkodie pia kutokea pale nchini Ghana, ni wasanii ambao wamefanikiwa kupenya pale. Kina Shatta Wale kutokea Ghana pia, hao ndio wasanii ambao kidogo wamefanikiwa kuingia pale kwenye anga zima lile la Afrobeat, nazungumzia pale Nigeria. Na Diamond Platnumz ambaye pia yeye amefanikiwa pia kupenya kinamna yake kwa kuunganishwa na wasanii kadhaa. Utakumbuka vizuri pia hata ile goma yake ambayo ilitoka miaka 11 iliyopita akiwa na Davido, goma la remix ile, kama tutakumbuka vizuri kabisa, number 1 remix akiwa na Davido, au sio bana? Lakini Mondi pia ameshafanya kazi na kina Patoranking na wengine Kibwena, kwa hiyo imekuwa ni kama daraja fulani vile kumpenyeza, japokuwa kwa siku za hivi karibuni kabla ya harusi Mondi naye alikuwa haimbwi sana pale nchini Nigeria kama baada ya harusi alivyokuwa anaimba. Yani kabla ya harusi kufanyika alikuwa haimbwi sana kama sasa hivi, kwa sababu ukipenya pale Nigeria ukiimbwa watu wanasikiliza kwanza. Tunakusema wewe una nini? Una nini mdomoni, ama una nini ambacho sisi kitatufanya tukusemee wewe? Kipindi fulani hivi Mondi alifanya zile collab na Nigeria, alikuwa anasemwa sema pale sana Nigeria na vitu kama hivyo. Lakini baadaye tukana Mondi kimya kabisa, wa Nigeria akawa hamuongelei sana, yani kwa mbali sana Diamond. Lakini baada ya hii harusi tumeshuhudia Diamond Platnumz anaongelewa vibaya mno pale nchini Nigeria kutokana na Uwekezaji wake ambao aliofanya kwenda nao kwenye harusi, kumwaga mahela, kwenda na private jet na vitu vingine kibao kama hivyo. So mimi nasema kwamba imekuwa ni bahati pia. Sasa kupitia Jux ametoa somo kwa wasanii wengine, nini unatakiwa ufanye ukiingia kwenye mahusiano na mtu. Hakikisha huyo mtu ambaye anaingia kwenye mahusiano naye anakupa advantage, yani ana advantage kwako wewe. Achilia mbali advantage ya ndani sijui ya wapi, bali advantage ya kwenye muziki wako. Kama hivyo Jux, Priscilla amempa advantage ya muziki wake. Sasa hivi ana grow kila siku, siku haipiti bila page pale Nigeria hata kumsema sema, watu vijueni hata kumsema sema. Kwa hiyo ana grow up kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Amewapa somo wasanii nini ambacho unatakiwa kufanya. So na kurupuka tu kuingia kwenye mahusiano, angalia na mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano, ukizingatia wewe ni msanii. Kwa hiyo unaangalia naingia na mtu huyu atanipa nini, itakuwa ni blessing sana, au sio bana? Kwa hiyo mimi nataka nimtolee mfano mmoja Jux, na mfano wake huu na ulinganisha na moja kati ya msanii pia mkongwe kabisa kutokea pale nchini Kenya, Eric Wainaina, kama tutakumbuka vizuri pia kipindi kile ameingia mpaka sasa hivi yuko na mke wake yule yule Hits, ambaye amempush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu anaujua mziki pia, lakini ana makampuni ambayo yanafanya vizuri kabisa, akawa amempush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yani aliingia na kwenye mahusiano na mtu ambaye ana kitu na akamsogeza kweli kutoka sehemu moja kwenda stage nyingine. Kwa hiyo Jux anaonesha nini tunatakiwa tufanye mkiwa kama wasanii. Tafuta uhusiano lako zuri, unatulia nalo, linakupa advantage ya ndani, linakupa advantage ya nje, yani inaitwa weka tuweke, ni balaa zito kabisa, au sio? Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri kabisa. Lakini hem, tujikumbushe kidogo kwa wasanii pale nchini Nigeria, ama wasanii kutokea nje ya nchi ya Nigeria ambao pia walishawahi kupata majiko pale Nigeria. Kuna mmoja kati ya msanii ambaye kutokea Marekani, rapper, nazungumzia Stevie Wonder, utakumbuka vizuri pia ni rapper mkongwe kabisa, sasa hivi ana kama miaka 70 hivi, yupo kwenye game toka kitambo. Stevie Wonder ilikuwa ni mwaka 2017 kipindi kile ambapo alivyofunga ndoa na Tumi McBrace, mmoja kati ya Nigeria pia ambaye yuko pale Nigeria, japokuwa sio msanii labda wa kuimba wa nini, lakini ni mtu ambaye ana hadhi yake kidogo. Utakumbuka vizuri pia ni moja kati ya ndoa ambayo ilitikisa pia Nigeria kwa kipindi kile 2017. Tena ile ndoa yake alifanyaga ndio Los Angeles Marekani kule, na kuhudhuriwa na baadhi ya watu mashuhuri wakina John Legend pia walihudhuria pale, kina Babyface na wengine kibwena, au sio? Kwa hiyo kwa Nigeria ukiingia kwenye mahusiano na mtu wa Nigeria pale kuna kitu fulani hivi kina kupush, japokuwa Stevie Wonder hakuweza kupenetrate sana pale Nigeria, kaingia kwenye mahusiano kaoa pale Nigeria, lakini hakuweza kupenetrate sana kutokana na mtu ambaye aliingia naye kwenye mahusiano alikuwa sio mtu ambaye yupo kwenye spotlight. Lakini kwa Jux ameingia na mtu mwenye mahusiano kwenye mahusiano ambaye yupo kwenye spotlight, yani anazungumzia Priscilla, ukizingatia ni mwigizaji pamoja na mama yake ni mwigizaji, wote ni waigizaji, kwa hiyo ni balaa zito. So tarajie kuona madude mengine kutoka kwa Jux akiendelea kufanya vizuri pale nchini Nigeria kwa kuendelea kuingia deep kabisa. Sasa tunataka tumuone anaingia deep kabisa. Amefanya sasa hivi collab na Phyno, tumuone kesho anafanya collab na Rema, tumuone kesho kutwa anajisogeza hata kwa Burna Boy, kwa kina Davido pale. Yaani tunajua tunapenya penya ile mwishowe tunakuja kuwa naibuka fulani hivi amazing sana, kama vile wa South Africa walivyopenya kwetu sisi. Kila siku tunaona wa South Africa wanashirikishwa na wasanii wetu kwenye baadhi ya magoma. Kwa hiyo na sisi tufanye hivyo kupitia Jux, iwe ni njia ya wasanii wetu kuendelea kuingia pale Nigeria. Mdogo mdogo anaingia mmoja baada ya mwingine. Kaenda Jux, tumemwona Diamond anatajwa sana, Diamond naye huyo, wameenda wawili hao. Kwa hiyo ongezeka, ni weka tuweke, itakuwa ni balaa zito. Hii ni Cawabe Media, tembelea mjini YouTube tunapatikana Cawabe Media, Facebook Thread X, kote tunapatikana at Cawabe Media, TikTok Cawabe Media. Utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Abu Bakri mwana wa Juma, Juma Abu Bakri, and this how we do.